Kuna siku moja tuliibiwa, mimi shamba waga naibiwa sana, lakini waga nadharau. Sema hii siku aliibiwa baba yangu, nikasirika sana. Mimi sitaki kabisa baba yangu auziwe. Nikaita shehe, nikamwambia leo tunapiga albadili. Nikamwambia it's too much. Tunapiga albadili. Kwa hiyo sasa shehe kabla hajaanza albadili akaanza kutoa hotuba kwa vijana. Maana yake ni nini na kitu gani kitakachotokea, madhara yake. Akanaambia kusema kweli nyinyi vijana muwe mnaishi vizuri. Yaani anapa discipline ya maisha. Baba amekaa anasikiliza, akawa anamwambia umesema vitu vizuri sana. Unaona, yani anasifia ile elimu aliyoitoa kwa wale wafanyakazi. Akaanza albadili. Mimi nikiwa Marekani. Nikamwambia daddy, no, we have to pray for this. It's too much. Bas kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, mzigo ilikuwa briefcase ya babangu ilipotea, niliipata. Albadili ilikuwa inafanya kazi.
Uliipataje?
Niliipata, watoto walikuwa wanatoka shule, nilivyohadisiwa na aloniletea. Watoto wanatoka shule sasa wamepita njia ya mto, wakaona sanduku limetupwa, limebwagwa.